Asante mratibu. Ndugu waandishi wa habari na waandishi wa habari wenzangu, kimsingi mkutano huu ni umeitishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tumewaita viongozi wa CUF ili kuja kusikiliza tamko ambalo Chadema linatoa kuhusiana na haya ambayo tutazungumza na wao, kutoa ufafanuzi katika yale maeneo kama Mheshimiwa Riziki kama kiongozi wa upinzani bungeni. Mheshimiwa waandishi wa habari, jana tarehe 9 Julai tulikuwa na kikao cha pamoja ambacho kiliitishwa na viongozi wa Chadema kwa mamlaka niliyopewa na mwenyekiti wa kanda ya Pwani, Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Frederick Sumaye, ya kukutana na viongozi wakuu wa CUF kuzungumza nao juu ya kinachoitwa na serikali mgogoro kati ya Lipumba na Maalim Seif. Sasa mkutano huu wa jana ulihudhuriwa na viongozi waandamizi wa CUF wakiwemo wabunge Mheshimiwa Bi Riziki Shahari, Mheshimiwa Abdalla Mtolea, Mheshimiwa Saumu mbunge wa viti maalum Tanga, Mheshimiwa Juma Kombo mbunge wa Wingwi Pemba na katibu wa wabunge wa CUF, Mheshimiwa Bungala Selemani Bwege maarufu mbunge wa Kilwa Kusini, Mheshimiwa Hadija na viongozi wengine waandamizi wa CUF akiwemo mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni hapa na Bwana Shaweji Mketo mkurugenzi wa mipango na uchaguzi wa Chama cha Wananchi CUF. Na sisi Chadema walikuwepo mamea wetu wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Isaya, meya wa Ilala, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Ilala, mbunge wa viti maalum Bi Suzan Limo ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa makamu mwenyekiti wa baraza la wazee la chama taifa, na viongozi wetu waandamizi wa majimbo ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Pwani Baraka Mwago na viongozi wengine kadhaa. Lengo kuu la kikao hicho ni viongozi wa CUF kueleza, kupata fursa ya kueleza viongozi wenzao wa Chadema hicho nilichosema mwanzo kinachoitwa mgogoro kati ya CUF na kati ya Lipumba na Maalim Seif, na baadaye kujadili mjadala, kupata uelewa mpana wa mambo kama ya kesi yalivyo, na baadaye kufanya analysis au uchambuzi wa athari za mgogoro na vitu kama hivyo. Sasa kwa msingi huo viongozi wa Chadema wakawa wamepata fursa nzuri ya kujadili na hatimaye kufanya maazimio ya pamoja, ambayo sasa hayo maazimio ndio tutayasema leo, na hivyo tukaomba viongozi wenzetu wa CUF waje hapa kama kupitia umoja wetu Ukawa ili kuja kuona hicho kitu tunachokifanya. Kwa hiyo kwa heshima hiyo Mheshimiwa Makongoro Mahanga ataeleza hayo yaliyojiri jana katika huo mkutano na kitu gani ambacho tulikuwa tumejadili kwa kirefu. Halafu baadaye Mheshimiwa Bi Riziki ataeleza kwamba haya tunayozungumza ambayo tumefanya sisi Chadema jana ndio maazimio ya wabunge wa Ukawa tuliokubaliana bungeni. Kwa hiyo yeye kama kiongozi wa upinzani atapata nafasi ya kueleza kwa ufupi yale ambayo tumekubaliana. Mheshimiwa Makongoro, halafu mimi nitatoa msimamo wa Chadema baada ya hayo yote kwenye kanda hii. Mheshimiwa Makongoro Mahanga, tafadhali.
Asante sana mwenyekiti. Labda kwa niaba ya mwenyekiti nifafanue tu zaidi vipengele viwili vitatu hivi. Kwanza, kama wote mnavyojua, Chadema ni washirika wa CUF kwenye Ukawa na tumekuwa pamoja hata kwenye uchaguzi mkuu uliopita.
Kwa hiyo tunaamini kwamba wanapoyumbishwa au wanapoyumba CUF, na sisi kama Chadema ambao tuko nao kwenye ushirikiano huo, hatuwezi kubaki salama. Kwa hiyo ndio sababu mojawapo iliyofanya baada ya kuona hii inayoitwa mgogoro unaendelea kwa muda mrefu, tukaamua kuwaita wenzetu wa CUF ili watupatie kwa undani, ingawaje tumekuwa tukifuatilia, kuna baadhi ya mambo tunayajua, tunayaona na kufuatilia na kusoma. Lakini pili, sisi kama Chadema kanda ya Pwani tumeona kwamba tunaathirika sana. Kwanza kwa sababu makao makuu ya CUF na makao makuu ya Chadema yako kwenye kanda yetu. Kwa hiki tunachokifanya, maana ungeweza kusema kwa nini sio kanda nyingine. Tunakifanya kwanza kwa niaba ya Chadema yote kama Chadema, lakini sisi katika kanda ya Pwani na Dar es Salaam tunaona kwamba tunaathirika sana kwa sababu mambo mengi kama nilivyosema, makao makuu ya vyama hivi ni Dar es Salaam, lakini athari nyingi tunazipata kama kanda ya Pwani. Kwa hiyo tukasema uongozi wa Pwani tuweze kuchukua nafasi hiyo ya kuwaita wenzetu waje watuelezee. Ameeleza mwenyekiti hapa waliokuwepo kwenye kikao hicho cha jana, na walitueleza kiini chote cha hicho kinachoitwa mgogoro toka ulipoanza, na wametueleza hata walipofikia kwa sasa, kesi ambazo ziko mahakamani, kesi sio chini ya 13 na kadhalika, kila moja iko katika hatua gani. Lakini sisi baada ya kuwahoji na pamoja na taarifa ambazo tulikuwa nazo, tumejiridhisha kabisa kama Chadema kwamba huu mgogoro wala sio kati ya Lipumba na Seif, lakini ni mgogoro ambao ni kati ya Chama cha Wananchi CUF dhidi ya dola, dhidi ya serikali ya CCM ambayo inamtumia tu Lipumba kama mtu wa kubeba huo mgogoro, lakini walioko nyuma ya mgogoro ni serikali, ni dola na vyombo vyake. Wametuelezea jinsi ambavyo ofisi ya msajili wa vyama, ofisi ya RITA walivyoubeba huo mgogoro kwa upande mmoja, na thibitisha kabisa kwamba huo mgogoro ni tofauti kati ya inavyoitwa mgogoro kati ya Lipumba na Maalim Seif. Kwa hiyo sisi kuanzia hiyo jana na kuendelea hatutautambua huu mgogoro kama mgogoro wa Lipumba na Maalim Seif, bali ni kati ya dola na Chama cha Wananchi CUF, na anayesimamia maslahi ya Chama cha Wananchi CUF ni katibu mkuu Maalim Seif. Kwa hiyo Lipumba na wasaliti wengine wao wanatumika. Lakini sasa katika mazingira hayo unapambana na nani? Unaanza na huyu anayetumika.
Sisi tumejiridhisha kwamba Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa, anatumika na Chama cha Mapinduzi na serikali yake kuidhoofisha CUF na kudhoofisha upinzani kwa ujumla. Kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, sheria namba 5 ya mwaka 92, msajili wa vyama vya siasa kazi yake ni kusajili chama cha siasa basi. Msajili wa vyama vya siasa hana mamlaka yoyote yale ya kuwapangia wenye chama chao nani awaongoze.
Ni sawasawa na msajili wa magazeti, akisha kusajili gazeti hana mamlaka ya kwenda chumba cha habari kusema huyu ndio mhariri, huyu awe sub editor, huyu awe nani. Hana mamlaka hayo. Au huyu asome Taifa Habari, huyu asome Mazungumzo Baada ya Habari. Mamlaka yake yanaishia kwenye kusajili chama tu. Kwa hiyo alikisajili chama cha CUF kwa mujibu wa sheria, na CUF wakaamua kwa hiari yao na kwenye kikao halali kumfukuza wanachama Ibrahim Haruna Lipumba. Msajili wa vyama vya siasa hana mamlaka yoyote yale ya kusema Ibrahim Haruna Lipumba alikuwa mwenyekiti halali wa CUF. Chama cha CUF kilipokea barua ya Ibrahim Haruna Lipumba mwezi Agosti mwaka 2015 akisema amejiuzulu nafasi yake ya mwenyekiti wa taifa wa chama hicho. Baraza Kuu la Uongozi la CUF kwa mujibu wa katiba likakutana na likaunda kamati ya uongozi iliyoongozwa na Mheshimiwa Twaha Taslima, wakati huo akiwa mbunge wa Afrika Mashariki na mpaka sasa, Mheshimiwa Severini Mwijage mbunge. Baraza Kuu hilo ambalo lilikuwa na viongozi hao ndio lililofanya uteuzi wa wabunge wa viti maalum. Baraza Kuu hilo ndilo lililofanya uteuzi wa wabunge wa viti maalum. Mabadiliko hayo yalijulishwa kwa msajili wa vyama vya siasa na yaliwekwa kwenye website ya msajili wa vyama vya siasa, kwenye tovuti ya msajili wa vyama vya siasa, yakionyesha viongozi halali wa CUF ni hawa. Wakati huo Ibrahim Lipumba ameondoka nchini, amekwenda Rwanda akifuatana na maafisa usalama wa taifa. Sasa baadaye Lipumba akarudi nchini baada ya mwaka mmoja, akasema yeye ni kiongozi halali, mwenyekiti halali wa CUF. Na msajili akaanzia hapo akabariki huo ujinga wa kwamba Lipumba ni mwenyekiti halali wa CUF. Lakini sisi tunajua kwamba Ibrahim Lipumba alikutana na viongozi wakuu wa CCM kabla ya kuondoka nchini kwenda Kigali mwezi Agosti, na alipewa kiasi kikubwa cha fedha. Ushahidi upo. Na Lipumba alisema katika kikao hicho, nao watu wapo na majina yao tunayo, kwamba asanteni sana na niko tayari kushirikiana na ninyi kufanya kazi nyingine mtakazokuwa mnanituma. Kwa hiyo nadhani kazi ambayo anafanya nao sasa ndio hii. Na lengo sasa la kazi hii ni kwamba mosi, wanataka kumsaulisha Maalim Seif na chama cha CUF na madai yao halali ya kutaka matokeo ya uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba Zanzibar, visiwani Zanzibar, yaheshimiwe kama yalivyoamriwa na wananchi wa Zanzibar, ili Maalim Seif awe bize kushughulikia kinachoitwa mgogoro na Lipumba. Namba mbili, wanataka kudhoofisha Ukawa ili tukienda katika uchaguzi wa 2020 huku Tanzania bara au Jamhuri ya Muungano, Ukawa hiyo imesambaratika. Sasa janja hiyo sisi tumeiona na tumeamua sasa kuanzisha operation maalum inayoitwa OMB, Ondoa Msaliti Buguruni.
Operation maalum inayoitwa OMB, Ondoa Msaliti Buguruni. Na sisi tukienda Buguruni kuondoa msaliti, tunaondoa yule msaliti mkuu na wale wa nyuma nyuma yake wanaomfuatafuata. Kwa sababu ukitaka kufukuza chizi wanasema mtupie na nguo zake. Sio? Ukikimbia chizi akiwa anakusumbua sumbua, unachukua na zile nguo zake zile unatupa nje. Kwa hiyo sisi kama Chadema tumeamua serious kuwasaidia viongozi na wanachama wa CUF kumuondoa msaliti Lipumba Buguruni na kutupa na nguo zake.